Kibabage, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanakwenda
Mungu ni mwema.
vipi Mishi?
Fresh kabisa.
Hongera kwanza kwa performance ambayo uko nayo mpaka sasa. Ambia unaionaje mpaka sasa Simba, lakini mwenendo wako unaahidi nini mashabiki kuwaonyesha kile ambacho umeanza nacho? Je, utaenda kumaliza nacho msimu?
Kikubwa kwa upande wa timu, mashabiki waendelee kuisupport timu yao. Wasivunjike moyo. Hata ikitokea labda timu imekosa matokeo, tunawahitaji kwa sababu wao ndo kila kitu, na wao ndo wenye timu, na wao ndo wenye hisia kubwa sana na timu yao. Kwa hiyo support yao ni muhimu zaidi kwetu.
Kwa surprise kubwa sana kwa mashabiki wa Simba Kibabage, na performance hili ni nini Kibabage?
Ni kufuata tu maelekezo ya mwalimu.
Nixon, unadhani ni namba gani ambayo wewe binafsi ukimwona unadhani ana kazi rahisi
Haya, mnamtegemea winga atengeneze mashambulizi, labda afunge, labda akaasisti. Sasa mnakosa hicho kitu kama itakuwa, au beki useme kwamba labda namba nyepesi. Haya, huku kitokea kafungisha mechi
rahisi uwanjani?
du, hamna mwenye namba rahisi, naweza nikasema, kwa sababu mpira wachezaji 11, kila position ina majukumu yake. Kwa hiyo ukitokea position moja mtu labda unaweza kusema anaonesha madhaifu, anawafungisha. Kwa mfano let's say labda nikasema labda winga labda namba dhaifu. Haya, mnamtegemea winga atengeneze mashambulizi, labda afunge, labda akaasisti. Sasa mnakosa hicho kitu kama itakuwa, au beki useme kwamba labda namba nyepesi. Haya, huku kitokea kafungisha mechi imeisha 1-0, mmepoteza point. Kwa hiyo na imani hamna namba rahisi, ni kikubwa tu utekelezaji wa majukumu.
Kibabage, kuna story nilisikia kuhusiana na mama kuwa shabiki wa Simba na pengine hata hichi unachokifanya pia pengine unajitoa kwa ajili yake.
Matokeo ya dabi yame
Hili lina ukweli kiasi gani na nafasi yake kwenye kile unachokifanya saizi iko vipi?
Hayo mambo bwana tuachane nayo, kuzungumzia mambo ya familia huko, sababu ni mambo ya familia tu. Kikubwa tupo kwenye kazi, tunafanya kazi na kuhakikisha waliotupa kazi tuwafanyishe kazi yao.
Matokeo ya dabi yamerudisha uhai kwa kiasi gani kwenye kikosi chenu kulingana na kwamba mmetoka kucheza mechi ambayo mmesare, sio matokeo mazuri kwa Simba na mashabiki zake. Mmecheza mechi nyingine mmesare. Hii imewarudisha ama imewapunguza morali kwa namna gani?
Tulitaka kushinda mchezo, Yanga pia ilitaka kushinda. Kwa bahati imetokea kila mtu tumeweza kugawana point. Kwa hiyo tutaendelea kupush pale tulipokosea, mwalimu ameona mazoezini atarekebisha, na morali bado yuko juu tu, sababu tuna michezo mingine bado iko mingi tu. Kwa hiyo bado tupo katika nafasi ya kuboresha zaidi pale kwenye mapungufu.
Kama mchezaji ilikuwa ni ngumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani kuipokea dabi kwa mara ya kwanza kwa Simba Sports Club wakati tayari ulikuwa uko Young Africans ulicheza na Simba?
Lazima uipokee kwa namna moja nyingine, kwa sababu ukiangalia dabi ni mechi kubwa, so yani hamnaga dabi ndogo. Hata ucheze yani iwe mechi gani, dabi ni dabi tu. Kwa hiyo lazima uipokee kwa userious na kwa umakini mkubwa, kwa sababu dabi ni zero risk. Kwa hiyo na imani maandalizi ya dabi ni tofauti na mechi nyingine. Kwa hiyo ni kujituma tu zaidi katika mchezo wa dabi, kufuata maelekezo mwalimu anataka nini na utayari wako mchezaji mwenyewe umejiandaa vipi kuhakikisha unaenda kutekeleza.
Mkimaliza mchezo wa FA, kuna mchezo ambao mnakwenda kukutana nao na Singida Black Stars. Ni mechi ambayo binafsi Singida na Simba wakikutana ni mechi tafu kidogo. Kama wachezaji mmejiandaaje na mna maelekezo gani kutoka kwa viongozi na mwalimu?
Na kwa sasa hivi na imani walimu wanafoka sana na mechi ya hii ya FA ambayo iko mbeleni, sababu pia ni mchezo muhimu. Ila kwenye huo mchezo tuna imani mechi itakuwa ni ngumu, haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu mechi inakuwa ngumu wakikutana Simba na Singida. Kwa hiyo na imani walimu watakuwa wameona, muda ukifika huo mchezo basi tutafuata yale maelekezo ya mwalimu ambayo ametuambia.
Focus yenu kama wachezaji msimu huu ni ipi hasa?
Kuchukua ubingwa.
Ikizingatiwa mmeachwa alama 5 na mtani.
Kuchukua ubingwa.
Niki, unahisi kuna namna Niki huyu wa sasa ni tofauti na Niki wa nyuma kiuchezaji?
Nick ni yule yule. Nick ni yule yule. Tofauti tu anakuwa timu hii, anakuwa timu hii, anakuwa timu hii, anakuwa timu hii, ila ni yule yule tu, wanaomjua wanamfahamu. Nick ni yule, maana hachobadilika
Asante sana.
sana.
Gaya naongea Kiingereza.